Yes, ni heshima yetu nyingine kubwa sana kuwashukuru sana Nduvini Auto Workers Limited. Hii ni kampuni kubwa sana hapa Kibongobongo, lakini pia ni kampuni ambayo iko Tanzania, iko hata nchi zetu jirani. Kampuni nzuri kwa ajili ya ufundi wa magari, uuzaji wa magari na shughuli mbalimbali. Sasa wao tumetengeneza mfumo mzuri sana kwa ajili ya kuweza kusimamia masuala ya financial accounts kwenye ofisi zao, masuala yote ya ufundi, masuala yote ya mahesabu, kila kitu, everything, kutoa statement mbalimbali za wateja, report, quotation, kila kitu, invoice mbalimbali za wateja, za mauzo na kadhalika, za manunuzi na mahitaji ya kufanya kazi, chochote kile ambacho kinataka kufanyika ndani ya ofisi. So mimi naweza nikaingia kwenye mfumo kudemo kwa ajili tu ya kuonyesha wewe ambaye hujapata mfumo uweze kujipatia mfumo ambao ni mzuri sana utakaokusaidia kuendesha shughuli zako kidijitali. Tumesema kila aina ya mfumo unaotaka sisi tunatengeneza. So na login kwenye mfumo, nimeingiza password, username, nimeingia kama nani, administrator, anaweza kaingia kama accountant. Kwa na login kwenye system, actually mfumo unafunguka kama unavyouona, na hii ni menu yetu nzuri sana ya hawa jamaa. Hapo kuna master entry, ambapo kwenye master entry unaweza ukaingiza kitu kinaitwa account group, ukatengeneza zile group zote za account zako za malipo na kadhalika. Account ledgers, najua watu wa mahesabu wanajua, vouchers, currency, kuna sehemu hii, sehemu ya kuset, lakini pia kuna sehemu ya purchase ya manunuzi yote, kuna sehemu ya product and service entry, hii ni sehemu ya product and service categories, makundi yote ya bidhaa. Kuna product names, majina yote ya bidhaa, unit ambayo measurement ya vifaa vinavyoviuza vinakuwa katika unit au measures katika kipande gani. Kuna tax calculations, kuna inventory stock, kuna stock adjustment and out of stock, zote ziko mahali hapa. Lakini kuna bill management, sehemu ya malipo ya bill zako zote. Lakini kuna sehemu ya financial, kuna expenditures management, kuna customers, kuna suppliers, kuna quotation, kuna invoice, kuna transactions ambapo ni sehemu ya journal vouchers, payment vouchers, receipt vouchers, vouchers zote ambazo the voucher statement zote ambazo nataka ziingizwe kwenye mfumo. Lakini pia kuna financial statement ambayo ni profit and loss statement and the graph productions. Lakini pia kuna report management. Upande wa report management kuna account and ledger report, kuna payment report, receipt report, quotation report, invoice report, stock report, service stock adjustment report, sales report, material balance na kadhalika, vitu vingi sana. Lakini mimi nikija katika upande wa quotation tab, niko kwenye quotation hapa, naweza kuona namna gani hapa nishatengeneza quotation moja, na this is how to create new quotations. Naweza nikajuu nika print quotation yangu, nika view hapa quotation yangu and I can view my quotations ili niweze ku print out. You can see and you can observe that this my simple quotations ina generate, inafunguka kama unavyoiona mahali hapo, kama unavyoona mahali hapo inafunguka vizuri sana na iko very good, iko very smart, very good. Hapa ni sehemu unaweza uka print out, ukiprint out na inaweza ika be printed out na ikatoka. So hapa pia naweza nikaja nikasema kwamba wali kienda kufunguka mahali hapa, hipi inafunguka, this is statement inafunguka na details ziko mahali hapa, this is item, serial numbers, item name na kadhalika. Lakini pia naweza kaja nika create new quotations kwenye quotation yangu naweza kaja ka process order my quotations. How can I process order of my quotations? Hii ni jinsi ambavyo nika process order, nika confirm items, nika confirm na nika agree, nika submit. Lakini pia naweza nikaja upande wa invoice, lakini sehemu ya invoice, this the panel of my invoice. Hii ni invoice management, na invoice moja naweza kaja nika print my invoice, nika see the invoice inaonekana namna gani. Inaonekana mpaka huku chini, lakini huku chini actually huwezi kuona kwa sababu my sheet iko very small. So karibu sana wewe ambao unahitaji kutengenezewa mfumo ambao unaweza kusaidia kumanage operation zako, uweze kupata mfumo mzuri sana utakaosimamia kazi zako zote kidijitali. Haijalishi ni kampuni gani, ni ofisi gani, na dini na nini, lakini ukiwa na Darcoder tunakutengeneza mfumo wa kila namna, mfumo ambao utakaosimamia kila kitu, utakaoongoza kila kitu na uweze kubadilisha biashara zako ziwa za kisasa. Darcoder tuko kwa ajili yako, na Darcoder tunazipenda sana shughuli zako na tunapenda sana operation zako ili ziweze kuendelea na kufanya kazi vizuri sana. Karibu sana Darcoder tuweze kukuhudumia. Thank you and goodbye.